Up everybody, langu jina ni Musa all the way from Tunduma, Tanzania, na leo ndani ya HQ the Mopossible Studio au Mopossibletv tuko na guest specials ambao wataenda kujitambulisha kwa majina yao, wanaitwa nani na wanafanya nini. Hello guests, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa majina labda ningeenda kwanza labda na madam hapo, anaitwa nani?
Mimi naitwa DJ Rein, natokea Tanzania, Arusha, nafanya music.
Right? Alright. Chuga. Mtoto wa Chuga.
Yeah, nikisema DJ inaeleweka, DJ.
Okay, na brother hapa.
Yeah.
Okay, mi naitwa Host Hyper Chuma kutoka Dar es Salaam Tanzania, official dogo wa Kinondoni.
Na kwa niko na Hyper na DJs. Kwa hiyo nyewe mna yani ni watu ambao mna link, yani vitu vyenu vinafanana.
Pamoja.
Yeah,
Pamoja.
Mmetoka pamoja au ni difference?
Yaani niko hivi kwamba huyu hapa ni Chuga lakini mimi ni Dar es Salaam kwa, lakini tuna party moja. Kwa maana tunavyokituona sisi yani tuko official watu wawili, kwa maana ukibuki hata kubuki unakuta watu wawili, yani DJ na Hyper
na Hyper.
How come from Chuga, from Dar es Salaam up then leo tuko Tunduma?
Tanzania. Tuma.
Ilikuwaje kuwaje hiyo?
Inatokea tu, si unajua watu wana connect. Mziki tena pia mziki una connect watu.
Alright.
Yeah.
Alright.
Afu mziki unaongea. Yaani mziki mwingi sana unaongea.
Yeah, natamani kujua mengi sana kwa kuwasaidia pia wapenzi watazamaji wa Mopossible TV. Labda safari yako nikianza na DJ Rein, right?
Yeah.
Safari yako ya kufanya muziki ilianzia wapi?
Binafsi nimeanzia Mwanza.
Okay.
Yeah, nimekaa Mwanza. Mwaka 2020 hivi. Sina safari ndefu kihivo.
Okay.
Yeah.
Na nani alikuinspire mpaka ukaanza kufanya DJs?
Oh, watu wengi tu, mi napenda mziki, nikafikiria kwamba okay, siwezi kuimba, siwezi kucheza, nifanye nini? Ah, kumbe kuna female DJs.
Yes.
Nikajieka afu niko hapa sasa hivi.
Na changamoto gani kubwa ambayo ushaikutana nayo labda mpaka hii leo tangu umeanza kufanya hii?
Changamoto ni nyingi sana.
Yes, kubwa ile ambayo ukasema I say these things.
Acha. Kwa sisi wanawake changamoto kubwa naweza kusema ni kutongozwa sana. Yaani jamani,
Kutongozwa na nani sasa? Meneja ambaye anakupa kazi au?
yani wanaokupa kazi kiukweli wanasumbua. Yaani hiyo ndo changamoto kubwa.
Okay.
Yeah.
Na kitu ambacho labda ulikifurahia ulivyoanza kufanya hizi kitu mpaka kikakufanya labda ukasema yeah, nipo kwenye right place.
Naweza kuendelea. Watu walinipokea vizuri, niko stejini, watu wana vibe na mimi. I'm like, okay, hii ni nzuri, kumbe naweza kufanya zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu ukifanya watu wanafurahia na wewe ndo unakuwa na amani yako, yani ndo una feel like okay, kumbe naweza kufanya hivi.
Okay.
Yeah.
Na labda mapokezi ya Tunduma yamekuwaje na kulingana na sehemu zote ambazo ushaifanya?
Kiukweli Tunduma amenipokea vizuri, wako na vibe.
Okay.
Ooh, the vibe is unexpected. Siku expect kabisa, yani wamenipokea vizuri, watu wanajua kuvibe, wana upendo, hivyo yani kuona.
Okay. Kitu gani ambacho umekipenda Tunduma?
Sijatembea sana, kwa hiyo siwezi kuweka 100% kivi nimekipenda, lakini ni sehemu nzuri, kuna vibe.
Okay, na ambacho hujakipenda?
Amna. Amna kwa kweli.
Big Man, nakuja upande wako na wewe kwenye safari yako ya kufanya hyping, tunaweza kupata nini kutoka kwako? Yani from the beginning up to her.
Bana, unajua bana, changamoto ni nyingi sana. Yaani changamoto ni nyingi sana kama alivyoongea Mamain hapa DJ Len. Yaani changamoto lazima, yaani katika maisha yote ya mtafutaji lazima changamoto ziwe nyingi, lakini mimi hapa nimeteswa sana.
Umeteswa na nini? Ndio tunataka tujue hicho, umeteswa sana na nini?
Yaani mpaka nashindwa.
Unashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa. Yaani Mchina, nashindwa kuelewa. Yaani kwamba unajua ile kwamba labda Mo kwamba mtu anakuambia Mo apige picha vizuri.
Yes.
Nenda kwa mtu fulani. Hey, mtu fulani. Kwa ni kwamba mimi kwangu ilikuwa kwamba yule dogo anaweza. Sasa unanielewa? Lakini kwamba yule ni legend.
Yes.
Yule ni mbaya sana. Kwa sababu ndo ametangulia kwenye game. Lakini hivi unajua kitu kimoja? Nataka niongee kitu kimoja. Unajua kwamba kuna Diamond, sio umeona Diamond?
Yeah.
Bla zangu sana nimefanya kazi kwenye CM Mbeya pale airport zamani, lakini kwamba inakuja kuna mtu mbaya sana zaidi ya Diamond anayekuja. Sio unaelewa?
Yes.
Ila yuko huko. Ila bado hajapata ile gap nafasi.
Nafasi. Yes.
Sio unaelewa? Kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna nani? Bado hajapata.
Nafasi.
Kwa kama mimi hapa nilikuwa mpaka yani hapa hadi kufika mwanangu nimepitia changamoto ambazo nakwambia. Mtu anakwambia Mo hajui kupiga picha. Hauchuma hajui kuhype.
Yeah. Yeah.
Anapiga kelele, si ndio? Kwa maana yake kwamba sisi kama sisi mpaka nimefika hapo mwanangu nimetumia nguvu kubwa sana.
All right.
Nimetumia nguvu. Kuna wengine anakuja pale anakwambia, "Lin, shika 30,000 basi, hebu naomba nitaje hapo."
Nitajitaje ni brand sana, lakini tumetumia nguvu kubwa, lakini mo maisha kweli sisi tusinyapane, lakini mapokezi ya Tunduma ni makubwa sana. Yaani mpaka Tunduma sijai kwenda sehemu nipige kazi, napiga kazi Ijumaa labda naondoka, au Jumapili naondoka, Jumatatu naondoka. Lakini baba, Tunduma nina wiki ya pili sasa.
Unataka kurudi nyumbani?
Sio kama sitaki kurudi. Watu wa Tunduma. Mama yake, mama yangu, mama yake, mama yangu.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu.
Oh,
Yo.
Ni hatari sana.
si hatari. Wow. Lakini jana mwenyewe ulikuwepo. Jana ulikuwepo.
Nilisikia hiyo tagging.
Mama yake, mama toto badi, washa badi. Oh, so poa.
Ni hatari, umechapa sana fimbo.
Lakini bila kusahau mwanangu sana ambaye amefanya mpaka niwepo hapa.
Yeah.
Mpaka nimefika Tunduma, mpaka taji yangu Omi ni mwanangu anaitwa DJ Sonia akiwa na mwanake DJ Cute nao, si ndio?
Right.
DJ Cute kutoka Dar es Salaam Tanzania, lakini ipo Tunduma. DJ Sonia kutoka Green City.
Yes.
Yuko hapo, wanangu sana wamenisupport mpaka kufika hapo. Jua mpaka nimeleta vibe. Oh, mama yake, mama yangu. Oh, so poa.
I hope tupo nao humu ndani. Nao tutapata nafasi na kupiga nao story mbili tatu.
Na lazima waje, lazima wanangu sana.
Yes.
Yaani tukiwanyima hizi nafasi takuongo, lakini wanangu katika maisha ya kweli, mo one love sana mwanangu, tunaua sana. Na wewe ndo katika sikusifii kwamba wewe mimi siku zote wewe unanijua naongea fact, lakini wewe ni cameraman ambaye umenyoka.
Mnyama ni mwingi. Fuck.
Unakumbuka ile engineer night? Ndugu yule mdogo wako ndo katupigia ile picha imenyoka hadi boss kasema kwa leo wapi, naambia gorofa kule Afrikana. Naambia baba tuondoke.
Rooftop.
Ila
Natamani kujua labda kwa kusaidia pia watazamaji maana ya neno hype.
yeah.
Hype ni mtu aina gani? Mtu ambaye anafanya nini? Unajua tunataja tu neno hype lakini kuna watu ambao hawajui kwamba hype anafanya nini.
Hyper hyper.
Unakuta kuna mwingine anatamani kufanya kitu labda kama hicho ila hajui kama ndo hype.
Ilo hyper. Sonia na Cute njoo. Sonia na Cute njoo. Sonia, ilo jibu mimi sitaki kuongea lolote kwa sababu nalijua, lakini sitaki kuongea chochote. Cute na Sonia njoo.
Okay, Sonia na Cute.
Mama DJ Cute na njoo. Njoo ongee maana hyper. Hebu labda tueleweshe. Cute na Sonia njoo, njoo wanangu.
Wewe wasaidie ku raise up mic.
Okay, watu waambie maana hyper.
Madam, karibu sana. I think Cute unaweza kutusaidia kulingana na mujibu wa big man hapa kwamba nini maana hype?
Yeah, right now Cute.
Ni chuma.
Chuma. Okay. Madam.
Nini maana ya hyper?
Maana hyper.
Yes.
Hyper.
Sogea kwenye mic hapo ili tupate vizuri sauti.
Ha, I don't
Hao anashinda kuelewa.
Anashindwa kuelewa.
nashindwa
Nashindwa
Kuelewa.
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 Nashindwa kuelewa.
Bana hyper, mimi ninavyojua hyper ni mtu wa ku hype club lounge.
Yes.
Lakini unajua kuna kitu kimoja, unajua hyper ni MC, sio unaelewa?
Okay.
Lakini huwezi mtu wa club events, mapati huwezi kusema eti MC, sio unaelewa?
Yeah.
Mimi ninavyojua kila mtu na maelekezo yake, lakini hyper huwezi kusema kama umeona kuna kipindi mimi naita MC Chuma.
Okay. Yes.
Si ndio? Lakini nilikuwa nafanya zile graduation za sijui umaliza la saba, sijui form 4, sijui ni kwa MC. Lakini MC labda mtu fulani MC, mtu fulani MC, mtu fulani kwenye harusi sijui nini nini. Lakini mimi najua ninavyojua hype na host kwamba mimi ninaga kwa hype events za maklabu, malonji, ndio ninavyojua kwangu mimi, lakini is a party to now.
Okay. Yeah.
DVJ Nick the best international. Alafu kuna anawachapa sana DVJ Nick the best.
Mzee wa kuchapa fimbo. Yeah.
Ni mbaya sana. Yule DVJ Nick the best kitu chake nikiwa na hype. Akiona unajua kuna kitu moja lini nikwambie, wewe mwanangu sana ndio maana tumepati pamoja.
Yeah.
Unajua kuna muda fulani ndio wateja wasikilize mziki.
Mziki. Yes.
Alafu kuna muda fulani unatakiwa uhype.
Yes.
Sasa ukianza mtu una hype hype. Hizo ni kelele.
Kelele.
Kwa watu kwa lane na DVJ Nick the best. Niki akiona unasumbua anakuminyia pale chini pale. Anakuzimia mic. Unaona maka unatafuta sana, mbona sielewi?
Mwenye tuzime hapa.
Mbona
Anashindwa kuelewa.
Shwa.
tuzime anakunyima ndio kama mpumbavu. Huyu mpumbavu anakuzimia mic.
Gonkanje.
Inatakiwa uwipe upige mziki. Wipe yani maneno kidogo, unajua katika kama wewe ni blow, si ndio?
Yeah.
Mo kama mo, lakini kwamba kumbuka zamani hakuwepo na hype. Hivi unajua hilo?
Yeah.
Kitu mic haikuwepo.
Okay.
Hata kama mic ilikuwepo lakini haikuwa iongelewi sana. Labda amekuja mtu pale ametoa tangazo la ofisi, ameondoka.
Apite.
Hakuna kusema mama yake mama yangu si ni tunaondoka sio.
Na hiyo issue ilianzia wapi?
Hiyo issue ile jibu naomba utamtagi pale David David the best atakujibu.
Okay.
David Nick the best kwa heshima.
Asante kwa heshima.
Hata hiyo Cute.
Nirudi kwa Madam Cute hapa.
Uko wapi? Mbona mnaondoka mama?
Ah, Lin.
Sonia, msiondoke. Leo tunataka tufanye watoto ambao msiondoke, msikae mbali.
Wako wamekaa mbali, wamekaa mbali. I hope
Afu mtoto wa dawa sehemu gani? Mbagala, Kitambaa, wapi wapi? Mtoto wapi? Huyu dawa. Najua anakaa wapi lakini
I know hapa nipo na DJs wote lakini ni wa
yeah.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
jinsi ya kike, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Wewe safari yako ya DJs ulianzia wapi?
Ilianzia Arusha.
Arusha. Ah, kwa the same.
Oh, wow.
Nyie mnafahamiana?
Mm.
Au umekutana tu?
Wameguna. Wameguna.
Tumekutana.
Umekutana tu. What thing, yani kitu gani ambacho kilikufurahisha sana kwenye hii career yako ya kufanya DJs?
Kilichonifurahisha?
Yani kilichokufurahisha na kukuinspire kuendelea kufanya?
Mimi kilichoniinspire napenda klabu.
Unapenda club, unapenda muziki.
Yaani napenda muziki, napenda kukaa, yani klabu tu napenda.
Vibe tu, yani kukaa sehemu yoyote wengi wana vibe nini.
Yeah, napenda.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sasa mle ndani club? Unajua club bwana, kunakuwa na vitu, kuna watu wengi wanafanya vitu tofauti tofauti.
Kelele. Zile kelele.
Kelele tu zile. Kwa hiyo sehemu tulivu yani sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Uko kwenye mahusiano?
Ah, nipo single.
Kweli? Mtoto mzuri kabisa yuko single.
Yeah, nipo single. Ah, nimeachwa. Ndugu.
Na madam hapo?
Mimi niko kwenye mahusiano.
Yeah. Uko kwenye mahusiano.
Yeah.
Na tajiri pale.
Mimi nipo kwenye mahusiano jamani.
Uko single kwenye mahusiano.
Ni mimi peke yangu.
Ah, ngoja nianze na nyinyi ambao mpo kwenye mahusiano.
Haya, sasa anza na afu malize na mimi.
Ambao mpo kwenye mahusiano nyinyi.
Yeah.
Haileti changamoto yoyote labda watu ambao mko nao kwenye mahusiano kulingana na vitu ambavyo labda mmefanya?
Kwa upande wangu kwa kweli sometimes ni changamoto, lakini kwa sababu amenikuta kwenye hiyo career ya DJ, inabidi anielewe hivyo.
Okay. Yes. Okay. Na madam?
Changamoto ipo.
Yes.
Changamoto lazima iwepo. Tena kama mimi ambaye naishi naye, oh.
Ah, wewe unaishi naye kabisa.
Muda wote.
Usiseme.
Mmeoana. I say.
Naishi naye, oh. Yaani mpaka sometimes ananiambia tuende tuende. Ah, sasa namwambia baba tulia, ni kazi hiyo.
Ukifika pale hivi.
Cool baba, relax. Mimi ni wako, nitakuja.
I say hello.
Mwisho wa siku lazima urudi nyumbani.
Ni hatari na nusu. Brother Chuma, hapa kuna kitu nilikuwa nataka ukizungumze. Hebu naomba tusikukatili. Ukasema kuna jambo nilitaka kulisema mkaniminya.
Nataka hawa watoto bana, hawa watoto ni kwamba kama huyu kwenye mahusiano lakini hajaoana, amwambie bwanake aoane, lakini bila kusahau Cute. Cute yuko kwenye mahusiano lakini yupo, ndio yupo single lakini anatafuta mpenzi.
Nipo single eh.
Sasa mpenzi ni kwamba unajua kwa nini wamesema kwamba huyu akasema kwamba bwanake sijui aende sijui nini na nini. Ni kwamba inakuja wapi? Huyu unaona jana ametunza sana hela nyingi kama laki milioni 1 hivi. Tu huyu ametunza sana hela jana. Mimi kama jana nimechukua sijui laki 7 kachukua kama milioni 1.
Yeah. Yeah.
Shida inakuja wapi? Umeona ile aliyochukua milioni 1 ile? Sasa bwanake akute unamtunza huyu.
Tukanye
Anamshikilia shikilia tajiri.
Na mimi ukanichapa na 50 pale, nikamwambia bwana sitaki kelele.
Ile azitaki anamshika shika kiuno, afu huyu anajua viuno mtoto. Kwa hiyo inakuja shida pale.
Acha.
Bwanake kishaona. Kama hivyo unanichukuliaje mimi? Nichukuliaje?
Inakuwa ni hatari.
Unanichukulia. Tuende kwenye fact. Mimi kama nampenda Lee au nampenda Cute au nampenda nani? Sonia. Inaniletea vigumu sana. Inaniletea vigumu sana. Yaani kuna mtu nampenda sana. Lakini sasa ashakuwa na mtu mwingine. Lakini sasa ninavyompenda, mwambie kwamba nampenda sana. Kama mtu unampenda sana, mwambie unamtakia heri. Unajua mtu unampenda, unamtakia heri.
Yes. Yeah.
Kwa mimi kuna mtu nampenda sana, lakini
Yeah.
Funguka, funguka, ni nani? Ni nani?
Nani?
Ni nani?
Who is she?
siwezi kufunguka, lakini kuna mtu nampenda sana.
Who is she?
Inatakiwa ufunguke sasa.
Sijajua ni madj wangapi, sijui Cute, sijui nampenda nani, ila nawapenda sana.
Eh, yaani anasema kitu afu ananyoosha kidole.
Sasa iko hivi.
Umeona?
Nawapenda kati ya hawa watatu kuna mtu nampenda sana.
Yupi?
Lakini sasa yuko kwenye sasa sijajua. Huyu anasema yuko single lakini hayuko single.
Anayempenda hamjui.
Iko simjui lakini iko hivi, nampenda sana.
Okay.
Ila
Unatufanya tunashindwa kuelewa.
nashindwa kuelewa.
Elewa.
Yaani nampenda sana. Inaniwia vigumu sana kwa sababu yuko kwenye mahusiano. Na kwenye mahusiano, mtu unayempenda kwenye mahusiano lazima umtakie heri. Unajua mtu unayempenda lazima umtakie heri. Sitaki waachane, lakini ajue kwamba nampenda sana. Sitaki waachane. Najua kuna mtu anampenda sana.
Mpata ujumbe huo binti.
Ajue tu hivyo.
Oya.
Watajua wenyewe. Yaani mention zinaongea.
Unajua mimi sina kaba?
Haya, sasa
Karibu mic hapo. Una
wewe
Sina kaba.
Watu ambao
nashindwa kuelewa.
Mimi mwenyewe sina kaba.
mafriji hayafanyi kazi.
Hey,
twende kazi, twende kazi.
Sina kaba.
Mo hawa binti ukiwapa hiyo kitu wataharibu.
Funguka kwa niaba.
Wataharibu.
Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa.
Kuelewa.
Kwa hiyo nahitaji kuelewa, ndio maana nataka nijue ni yupi kati ya hawa.
Sikuwepo.
Ni mimi.
Basi naomba ni wewe.
Naomba umtaje.
Amekataa.
Ngoja.
Amekataa.
Sijaka.
Amesema no. Amesema no.
Mhusika mwenyewe aseme ni upi?
Ngoja. Labda tuanze na Cute. Unajua nampenda nani labda? Tuanze na Cute.
Mimi bwana.
Cutie ndo yuko ndani ya moyo wako.
Cute. Una alivyoona kati ya watu watano wanapenda.
Ni mimi hapa.
Kwa kweli.
Yeah.
Unavyoona wewe ndo unakupenda.
You love me.
Unajua nini?
Sonia.
Cute amesema yupo single, lakini kulingana na maelezo yako wewe kwamba huyo mtu
Eh. Anampenda mtu wa mtu.
Ana
ana mtu wake. Go straight brother.
No.
Go, go
Nikusaidie.
Sisi kuongea.
straight. Tukusaidie.
Sisi kuongea. Sisi kuongea kwa sababu unajua sisi ni ma DJ, alafu kuna ma DJ wanaleta na ma hyper, unajua. Kwa sisi kuongea kitu chochote. Kwa kitu chochote.
Kutabadilika na date na
DJ.
Swali la kizushi kutoka kwa kwenu nyinyi watatu.
Yeah.
Mmoja kati yenu ashai date na manager labda ambaye amuita amempa kazi.
Ah, kweli sijawahi.
Madam.
Hapana.
Hapana. Meneja.
Bosi sawa.
Bosi. Ah.
Mimi sina kaba.
Nene. Ah.
Mimi hapa ni Bosi, hata mwenyewe.
Bosi sawa.
Mama kubati na mshangazi mpaka nimefika hapo.
Mashanga.
Kwa bashangazi kuna tajiri mmoja huko Mwanza huko. Atajua mwenye si Christmas, si Mwanza, si kwa Tunza, si kutajua kokote kule kule nimepiga kazi.
Anajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe
Natamani kujua maana DJ maana yake nini?
DJ.
DJ.
Oh.
DJ
Sasa kazi kwenu.
Yes.
ni disc joker.
Disc joka.
Mbona angoja kabla Mo.
Translate. Yeah.
Mbona watu mmejibu pamoja wai?
Ni joka.
Kwa sababu sisi ni ma DJ.
Hey, sisi ni ma DJ.
DJ. They know.
We are DJs, so we know.
Disc joker. Sasa kwa hicho ni Kiingereza.
Kwa Kiswahili
Unajua sometimes kuna watu wengine hatuja nanili.
Kwa
Hatujasoma.
Hatujasoma.
Kiswahili.
Kwa Kiswahili how to
No.
wanaitwa naniliu mangu, sisi ni mangu.
translate? Okay, ndo Kiswahili fasaha. Cute.
Ndio.
Kitu
Bara.
Watu wanaojua Kiswahili fasaha.
unajua watoto wa daa.
Salute madam.
Kaka anakuwa kama
Ya hatari.
Mambo muziki.
Mzalamo. Anakuwa kama Mzalamo. Unajua Wazalamo?
Ah, mimi Mkuria.
Hivi unajua Mkuli?
Ya mimi Mkuria.
Huyo Mkuria.
Serious?
Serious, mimi Mkuria.
Unajua everybody kwamba unajua Wazalamo wanaongea sana eh? Wazalamu. So make sure mimi kitu nakaa naye mpaka unajua mimi hapa nilivyokuambia Tunduma nimefika, mapokezi yamekuwa Kinyamwezi. Unajua kuna sehemu unajua unakuta ile nani li? Unakuta unafika sehemu vijana kuvimbia kwamba hajui kupiga mziki sijui bwana mimi mkali hajui nini. Unajua kuna yale maneno lakini the hyper, the party master. Fact wote wamenyoka.
Mnyama ni mwingi.
Leo lazima tupande juu ya
Yeah.
Kwa mfano.
meza sana.
Oh, yeah.
Anitunze, ananisifia
Leo
Mo
nipe hela.
nakutunza.
atakutunza. Mo, tajiri huyo.
Ina
Leo mnabidi mtutunze.
Redio kubwa hii. Unajua ukizungumzia Mo, unajua Tunduma nzima Mo tunamsubiri.
Mo, tunakusubiria baadaye. Mo, baadaye tunakusubiria pale.
limeisha swala dogo sana, swala dogo.
Shida Mo anywi pombe, shida Mo anywi pombe.
Analo mic nitashika. Tajiri Mo.
Hata yani Mo analewa mic, Mo analewa mic.
Nitashika tajiri Mo.
Okay.
Swala limeisha, swala dogo.
Kutoka Katoro.
Swali moja hivi la kizushi. For example, kwa wote nyinyi hapa, ikatokea mmepata nafasi labda mmerudishwa utotoni.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kwenye maisha yenu mtatamani kukirekebisha, au ni kitu gani ambacho kwenye maisha yenu mtatamani kukifanya sana ambacho unahisi hiki ningekifanya sana kuanzia mwanzo mpaka leo hii ningekuwa niko mbali sana?
Mpaka mwisho.
Nianze mimi.
Tuanze na Lili.
Anza li na li.
Anza lini?
Mi ningerudishwa utotoni.
Yes.
Kiukweli kuna watu tu yani wangefutwa, yani singekuwa nimekutana nao. Kitu ambacho nitakiwa kukifanya shule.
Sure.
Ningesoma sana, japokuwa mziki naupenda, lakini ningesoma sana.
Okay.
Sana. Yeah.
Okay. Hicho tunao watu labda walifanya nini mpaka wanasema wangefuta
Mambo ni mengi unajua.
muda ni mchache.
Yeah. Dunia sio mbaya, binadamu.
Tunashindwa kuwala. Ndio habari.
Najua tena.
Basi tunashukuru sana na Madam Cute hapo.
Mimi ningezaa nikiwa na miaka 17. Natamani hivyo. Ni haki ya Mungu, miaka ingerudi nyuma. Ningezaa nikiwa na haki. Nikiwa na miaka 17 ningezaa.
Okay.
Okay.
Na sasa hivi una mtoto au una?
Sina.
Una. Sasa kwa nini hujazaa mpaka sasa hivi?
Sasa si ndo natamani ningezaa nyuma, so muda huu. Yaani sasa hivi ningekuwa na mtoto labda na miaka 5 huko, afu ndo niko hivi.
Sio sasa hivi. Na kitu ambacho labda ungekifanya ni kwa bidii kubwa sana.
Ningetafuta hela tu. Ningeanza kuuza nili nyanya bora nipate hela, sio kusoma.
Na madam hapo.
Mimi kwa mfano nirudi utotoni,
Yes.
nitamani niwe mwanajeshi cha kwanza.
Okay.
Yaani napenda sana kusoma basi tu, yani mambo ya ujana ujana haya jamani.
Mambo gani hayo jana?
Sisi ambao tunaishi na masingomaza nahisi wanaelewa, tunakuwa kuna uhuru fulani hivi tunapewa.
Okay.
Unatamani ya.
Kwa ule uhuru ndio umetuharibu mpaka tumekuwa ma DJ. Yeah. Yaani tukirudi tunakuwa wanajeshi. Yaani naomba hiyo nafasi irudi tusome sana.
Na
Hiyo mambo ya kuhangaika mabaya mpaka ubongo unaganda sometimes. Yo.
lakini ni kitu ambacho unakipenda.
Nakipenda ila tukishatoka ile klabu sasa tupo wenyewe home tumetulia.
Yes.
Kichwa hadi kinaganda kinauma.
Sio tumetulia, umetulia. Mimi sijutii.
Aya basi. Basi for me.
Amekukataa.
Yeah, ila lakini mimi kichwa changu kinaganda.
Yes.
Sometimes nasikia makelele. Yanajirudia. Kwa hiyo ningepata hiyo nafasi ningekuwa mwanajeshi baba.
Na Mr. Chuma.
Ni kwamba unajua kuna kitu tunaongea, mimi kitu kimoja ambacho najutia au na yani, cha kwanza ni kwamba wangesema kwamba nichague mama bora.
Walai.
Wangesema nichague mama bora, basi ningemchagua mama yangu. Sio kusema sababu labda nizaliwe sio na mama wa Mtubalesa sio nani sio nani, ningechagua mama yangu ambaye amenizaa. Mama yangu ni mama yangu. Afu cha kwanza, shabiki wa kwanza wa mimi ni mimi mwenyewe. Cha kwanza mimi najikubali.
No.
Okay.
Kwa yani shabiki wa kwanza ni mimi najikubali. Kwa sababu nikuja na ile happy, ndio maana unaona kila sehemu ninavyoenda simdharau mtu. Ndio maana kama ile tu ambayo nilifanya ile kusaidia watoto yatima. Naona kama napo pia ni baraka. So unaelewa, kwa maana umeona mpaka Cute.
Yeah, sure.
Unajua mpaka Cute amekuja Mwangu Chuma. Mtoto wa Kinondoni, unajua mimi Kinondoni naibaluza. Watu wengi wanasema Kinondoni kuna mashoga, sio kitambaa cheupe, sio kuna UTI sugu, sio watajua wenyewe, lakini everybody mimi na mama yangu, mama
Mama yako.
Mama yangu, mama yangu.
yake baba naua. Baba, ila ningechagua tu kwamba yani kitu cha kwanza ambacho yani sijutii, yani najutia afu sijutii. Ma ungeniambia nichague mama bora, bado ningechagua mama yangu yule yule.
Wewe una mtoto?
Ya, na watoto wawili.
Wawili.
Oh, na mwingine ana mimba.
Kwa mama mmoja au kila mtoto na mama yake?
Huyu ngoja nitajibu jibu lake baadaye. Mama tofauti.
Mama tofauti.
Okay.
Okay. Na watoto wako wana umri gani mpaka sasa?
Moja na miaka 4, moja na mwaka mmoja na nusu saizi.
Okay, ni mdogo kabisa. Na wako wapi hao wazazi wako?
Huyu kameramani aliniuliza ile swali. Kote.
Kinondoni.
Mmoja yuko Dodoma, mmoja yuko Dar.
Okay.
Kwa kila mtu, lakini inaniwia vigumu sana kwa sababu mimi sisemi kwamba nina hela au sina hela, ni kwamba wale mama zao wamenizidia hela.
Hawa.
Mmoja ni mtoto wa serikali, sisi kuna unajua itaniwia vigumu, ni mtu wa serikali, lakini baadhi yao unajua katika industry ambao watu wanapendwa, kuna watu wa redio, kuna cameraman, kuna DJ Zep. Yaani hakuna si muuza, ndio muuza chips bodaboda ndio kila kitu, lakini the best international DJ, Hyperman, cameraman, video shooter. Wazee wanapendwa vibaya mno. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda ndo hype yangu ya tatu nadhani. Kwa hiyo nikutana na mtu wa serikali, sisi kumtaka kama nilivyokuambia sisi kumtaja, lakini ndo mzazi wangu wa kwanza anaela. Sasa naambie Mo, kwa maisha yetu wewe Mo, mimi hapa kwa wiki labda kwa wiki natoa 200,000 ya mtoto inatosha. Kwa mtoto 200,000 kwa wiki. Kwa mtoto, lakini kumbuka wamama nyinyi mnanielewa kina kitu, si ndio? Wamama hapo 200,000 sio kwamba anaweza ampe mtoto, si ndio?
Yeah.
Kama kuna vitu na begeni na ana hesabu zake, michango, sio nini, vikoba.
Yes, vikoba sijui nini.
Si unajua, lakini mimi 200,000 naona kama ni nyingi sana. Lakini mtu anakuambia naomba hiyo hela yako rudisha, naambia basi poa. Naenda kuitoa afu narudisha. Maana kasha nizidi hela. Utamwambia nini kwenye 200,000? Mwenzako anaingia kwa wiki au kwa siku anaingiza milioni 5. Utamwambia nini afu unamuingizia kwa wiki? Sio kwa siku, kwa wiki.
Kwa wiki.
Unamuingizia milioni 200,000, afu anaingiza hata milioni 5 kwa siku. Unamwambia nini?
Ah, kweli inakuwa ni pesa kidogo sana.
Afu mzazi wangu wa pili naye anauza duka Kinondoni. Afu katika kauli moja ambayo wasifanyi mimi, wasimblock mzazi mwenzangu, huwa simblock mpenzi wangu wala ex wangu. Nawacha tu. Tunaangalia status zako, tunaangalia, ila kamwe toka mpaka nimeanza mapenzi mpaka saizi sikurudia na ex wangu hata siku moja.
Na ulianza mapenzi ukiwa na umri gani?
Mama yake wala nimeanza mapenzi muda. Nimeanza mapenzi muda. Baba Mo. Nimeanza vijumba. Mwenyewe anaelewa. Kitu kwa vijumba vile, kitu vile vijumba tuna baba na mama tunacheza baba na mama vile.
Miaka 7.
Kitu mmoja anaelewa kitu ameche.
Tulikuwa wote.
Sisi kuna ile kaka yako yule ameniambia amejenga kitu, amejenga sana vijumba. Unaona kama anakataa. Kwa mwanangu tumeanza.
Ah, nikija kwa DJ Rini, who is your best DJ in Tanzania and out of Tanzania?
Yeah.
In Tanzania or in
Tuanze na in Tanzania.
DJ unaokubali.
Namkubali KG the DJ.
Okay.
Wa kike.
Wa kike. Okay, wa kike. Na wakubali ma DJ wote wa kike kiukweli.
Yeah.
Who is your best DJ in Tanzania?
Safi habari.
Wa kike Ashley,
Uh-huh.
wa kiume KG.
KG.
Okay.
Kuna shida. Naomba
Okay.
Okay.
kuna namna.
The big salute to KG.
Kuna namna.
Ngoja tumalize na Sonia.
Sonia.
DJ Senorita, wa kiume DJ RB.
Okay. Okay.
Okay.
Kwa nini nyinyi KG?
KG, yeah.
KG ni mtu noma sana kiukweli. Hata wewe ukimwenda kumfuatilia, he is the best DJ for me.
Na out of okay.
The same.
Hivyo kweli.
Out of Tanzania?
Ooh, I have a lot.
Mmoja tu hata wawili.
Mmoja tu au wawili.
Yes.
Kuna Uncle Waffle, kuna Just Jiggy. Yeah.
Cute.
Everybody. Okay. Sasa sikia.
Uncle Waffles.
Umesikia?
Wow.
Lakini
Uncle Waffle.
Wow!
My favorite.
Na big man hapa.
mimi hapa niwaambie the best international high DJ.
Who is the best DJ in Tanzania hapa? Yes.
Haipa tena.
So hyper, yani nimeshika, mimi nashika mahaipa tu.
Hello.
Kwa sababu hii ni hype.
The best mpaka nachapia.
The best.
The best international DJ. Kameramani unakoelekea tunaenda kukupiga. The best international DJ. Mama, sisemi kwamba eti kwamba labda eti kisa nifundisha kazi. DJ Nick the best.
Okay.
Ni mbaya sana. DJ Nick the best, DJ LB, ma DJ ni wengi sana.
Wa kike.
Yeah.
Wa kike. Wa kike. Sasa wa kike, mi utajua mwenyewe una followers na kubali wa kike DJ Lin the best international.
Yameanza kuchafuka.
Sasa hapo sasa ndo nataka nianze kuunganisha dot.
Ah, si.
Unganisha na zimeunganikana
Hiyo ni ujinga.
bila pressure.
Nashinda kuelewa. Yaani si umesikia?
Au nakosea kwanza kuunganisha dot?
Ngoja, ngoja kabla hujaunganisha,
Kwani unataka kusemaje?
ngoja, kabla hujaunganisha the best international. Unajua majina yanasaidia. Majina sasa unakuta mimi labda huyu nimempeleka labda tuseme Mo TV pale akafanya ndo DJ wa pale, watu wanafanya interview anapiga.
Yanasaidia. Yes. Yeah.
Lakini unajua kwamba labda kitu ni mbaya. Unaona? Ila kwa sababu Tunduma nzima inaelewa kwamba Mo ndo brand.
Yes.
Unajua anaweza kuwa kitu ni mbaya kuliko huyu. Kwa ndio nilichokuja. Kwa hiyo si DJ nani, si wa huko, si TV, si Wasafi, si Crown, utajua yeye na shangazi yake.
Ila ni Rini.
The best international DJ Lane. Wa pili
Okay.
Okay.
anayefuatia DJ Mami. Wa tatu mama yake DJ Señorita in the building.
Okay. Okay.
Wa mwisho DJ Henry.
DJ Henry.
Ila ni wa kiume ila.
All the way from Tunduma.
Yule ni kama wa kike wa kike.
My God, what a thought.
Kama wa kike wa kiume hivi.
Hizo kesi watamalizana hao.
Kama wa kike wa kiume hivi.
Hizo kesi nyowe hii mnajuana wenyewe. Mimi sijui. Kwa hiyo international the best DJ wa kiume ni DJ Yankee the best, DJ RB, DJ Dickson. Bana, ma DJ ni wengi sana mpaka watanisamea, yani ma DJ ni wengi wakali.
Yeah.
Ila DJ wa kike nauza simu yangu iPhone 17. DJ wa kwanza the best, sijui atakuja kwenye duka DJ Lane the best international. Hata simu ondoke nao the best international DJ Lane. The best
Okay.
Okay.
international.
Okay.
The best international DJ.
Okay.
Yaani hii simu hata ukiondoka nao the best international DJ Lane.
Okay. Ondoka nayo.
Lakini haina shida.
Ondoka nayo.
Hilo haina shida.
Haina shida. Huyu
Tupo mashahidi hapa.
Sawa.
kuna ile tunasema, kuna ile inasema
Sawa.
Umeshapewa kwa
Soweto.
Sisi ni nani?
Kuna ile Soweto. Intunduma kama uliona, nadhani uliona ile poster, huyu nani cameraman ndo alipiga ile picha ya Soweto.
Yes, yeah. Yes.
Ile Soweto ndo baya. Soweto ndio ndo apewe Soweto yake. Wewe kuna Soweto unaita Soweto si Suzi, wapi si kule shangazi yake si Soweto. Oh, kuna watu wanapiga mapiano. Alafu kuna ukichana huko nyuma. Usha kumkuda. Tende na he tuna hawa mwimbi.
Ati hivi
Oh,
Nini nzuri ya Kisauzi na
mama yangu.
eh.
kijulia wapi?
Lakini sasa kijiji Kisauzi lakini napiga piano mpumbavu. Alafu kuna huyu hapa.
Hatari.
Huyu sasa ukimkuta sema shida yake huyu akilewa na anakugonga piano.
Yeah.
Yaani bora umuonge kwanza bia kwanza.
Bia.
Yaani keni. Hapo ndo nakupigia piano.
Acheni we. Mbona mnatafsiri?
Unajua kwamba ni chini. Sasa lazima tuongee kweli. Yaani tunaongea kwenye fact. Unajua si unajua ukija mo inatakiwa ufunguke afu uongee fact.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo lazima tuongee. Huyo yaani hapa si wote ni walevi lakini ukitaka uone Diana piga piano akilewa Enkeni.
Familia, yes, hapo.
Huyu kicha. Huyu kicha. Akilewa Enkeni. Ah, umemaliza. Yaani umemaliza shida zako zote. Ila usimtongoze, kumtongoza na kugonga vibao.
Hatari.
Ndio shida yake.
Mbona sisi tuna swali.
Yes.
Kana kwa mnafanya makeup?
Makeup, yeah, tunafanya makeup.
Basi mtufanyie.
Hapa tupo full package kwa sababu tunafanya photography, videography, makeup
Go full package.
Ila kwenye nani mnaika filter, eh?
artist. Yes.
Msisahau.
Usiogope, lakini mbona wewe you are, hey, I can
Ni mzuri yao. I'm good.
Filter muhimu.
see you. Yani wote nyewe mna natural beauty yenu. Beauty beauty.
Hivyo hivyo.
Ah, hivyo hivyo ovyo.
Fupa hauna ulimi.
Hivyo hivyo. Ah, safi.
Swali langu la kizushi kwa nyinyi wote.
Yeah.
Baada ya umeshajichua?
Kisha kujichua.
Yes, I think it's healthy for me.
Mara ngapi?
Nafanya
Mara ya mwisho ilikuwa lini?
wewe tulia. Inaweza ikawa leo asubuhi. Mimi nasema it's healthy for me.
Ubavu sana wewe.
Mimi nasikia kiu.
Kwa muda.
Bwana mwisho ilikuwa lini? Kujichua.
Asubuhi ya leo.
Nashindwa kuelewa. Cutie.
Ndio nini?
Ndio.
Ushajichua. Mara mwisho ilikuwa lini?
Mama yake.
Sikumbuki.
How do you feel kujichua na sex?
Vizuri. Hadi natamani nijioe.
Ujioe wewe mwenyewe. Alright.
You know the feeling, girl.
Ah, huko mimi sipo.
Haya, Sonia.
Sonia.
Ah, huko mimi sijawahi.
Mwongo.
Sijawahi.
Kwa nini mwongo?
Alikuwepo, muulize.
Ndio maana nimeuliza kwa nini mwongo?
Ulikuwepo? Ulikuwepo?
Nice tu.
Sijawahi jichua jamani, sijawahi.
Ngoja nirudi kwa hawa.
Bado jichua.
Anasema you know how the feeling. Nataka kujua feeling ya kujichua na sex. What the difference?
Ah, kwa kweli sex ni sex na kujichua ni kujichua. Yaani hapo katikati tayari
Which is the best kwako wewe?
sex is the best, but kujichua is healthy. Sijui unaelewa.
Okay, nimekuelewa.
Hivyo yani.
Na cute.
Ah, sex ni sex tu.
Na kujichua. Which is the best?
Sex.
Sex. Okay. Tuje kwa baba. Wewe. Wewe mara yako ya mwisho.
Mimi hapa nisiongee tu ukoni. Kuna huyu DJ, kuna DJ yani sijui hapa. Yani sijui DJ yoyote, lakini katika hao ma DJ kwa naangalia picha yake afu najichua kila siku. Kila siku najipiga kujichua sana. Halafu katika mapenzi na kujichua.
Ukiangalia picha,
Mimi picha nikiangalia yule demu ambaye namkubaliki.
Yeah.
Mimi naona kujichua ndo kuzuri sana. Is the best kuliko sex.
Kuliko sex.
Ila sex ni tamu, lakini mimi nikiangalia yule, unajua yule kama sio, unajua tena wale ile watoto wa kule, yani washaloga kwao kijijini huko. Nikiangalia hivi huko najichua. Mama, yani kwanza anachelewa hata kumwaga. Sio unajua ile unamwaga haraka lakini nachelewa kumwaga. Sonia, mbona Sonia unaangalia bana? Kwa hiyo the best
Okay. Nashukuru sana kwa time yenu kuja Mopossible Studios. Labda neno la mwisho kila mmoja mmoja kuambia watazamaji au mafans wenu ambao wanafuatilia kulingana na issue ambazo mnazifanya.
Yeah. Yeah.
Mna vitu gani cha kuambia, tukianza na Chuma mwenyewe?
Mimi bwana, wanangu wa Tunduma, I'm so happy, lakini kwamba bwana sehemu ni moja tu, nimepokea mapokezi makali sana. Mo nini?
Mopossible Studio.
Ndio waje hapa. Yaani kama unajiita Mnyamwezi, natoa ofa hii hapa. Siku ya Soweto da, wataopiga picha kwa Mo, picha 5 kali. Naomba waje pale, nawapa nkeni 16 bure. Mimi hapa Bakunyi Lounge.
Bakunyila.
Bakunyi Lounge. Na yule nani yule nani kasemaje? Yule Nanji.
JC.
JC kasemaje? JC kasema kwamba ukija pale ukachukua mauani au cape yoyote au cheni yoyote, JC kama JC anakwambia atakupa offer bure Heineken package 2. Kwa make sure kwamba ukifika Tunduma uende pale kwa JC unachukua mwanangu sana, ukitaka kofia, sijui wallet, sijui nini, kila kitu anacho pale. Kwa make sure Jumanne JC anatoa offer. Jumanne Soweto ni Tunduma. Maana ukifika pale Soweto ni Tunduma pale kwa JC unachukua cape, ukichukua cape, sio umeona zote zile kina mwezi.
Miwani.
Kitu kama hicho.
Zote, sio umeona tulivyopoa kwenye mwezi.
Yes.
Yeah.
Vyote hivi sema tuvalisha moto.
JC.
JC.
Kwa make sure kwamba ukifika pale Jumanne hiyo kwenye Soweto and Tunduma, naomba unifuate mimi nakupa Heineken package 2 kwa bili ya G kama G. Si ndio?
Okay, Sonia, una kitu gani cha kuambia mashabiki zako watu ambao
Sonia.
Mimi naomba mje Tunduma jamani, Bakunyila Lounge pale.
sio waende Katoro?
Katoro hamna. Katoro si ndio tumehamishia leo sasa Jumapili.
Hatutaki Katoro. Leo ni
Katoro ni Tunduma.
Katoro in Tunduma.
Na tunataka tuwaonyeshe watoto wa Katoro.
Tunataka matajiri wa Tunduma tuwaoneshe watoto wa Katoro
What's up?
Alright, alright.
kwamba tunaweza watu wa Tunduma.
Yeah.
Alright.
Kionja ni kimo Bakunyila in Lounge.
Kimoja. Lounge. What's up?
Alright.
Oya, unyama ni mwingi, unyamwezi mwingi, kwanza pisi kali kama zote yani. Oya, kila rangi unayotaka, kila tako unalotaka,
Hatari Una select, una select. Kila nini hapo rudia?
yani hivyo yani. Karibuni sana Tunduma, karibuni Bakunyila Lounge. Tunakaribisha sana.
Alright, DJ Cute.
Mi naambia waje Bakunyila waone Spain wakichukua kombe.
Okay. Kwa tayari ushapitisha kwamba ni Spain wanachukua.
Spain anachukua kombe.
Kwa nini ushapitisha hivyo? Na vigezo gani?
Inachukua tu Spain.
Achana na Spain, unajua leo kwamba
No.
Ila nimebetia Argentina.
No.
ila umesikia Mo?
Nimebeti.
Unajua kwamba leo Spain kapewa odi moja, yani maana yake unajua odi moja ni ndogo, si ndio? Odi moja ni ndogo. Kumbuka Argentina kapewa odi 3 kama nakumbuka.
Okay.
Argentina kapewa odi 3 kwa maana yake da mama yake. Wangapi anasema kwanza mashabiki?
Mi Spain.
No Spain wewe.
Mi Argentina.
Wewe mama.
Argentina. Namsemea Spain.
Na
Okay, tumalize na DJ Reeni. Una kitu gani cha kuambia shabiki zako kabla tujafunga?
Nataka tu kusema kila mtu aamini kwenye ndoto zake kama jinsi mimi ninavyojiamini kwenye ndoto zangu.
Yes. Yeah.
Nashukuru sana, mmenipokea vizuri Tunduma.
Okay.
Asanteni sana. Hivyo tu.
Tuna expect kurudi tena.
Lazima nitarudi tena na tena na tena, yani mpaka mniambie jamani, Reeni inatosha. Hatukutaki tena, tumekuchoka, kwa sababu mapokezi ni mazuri. Nime enjoy, nimefurahi.
Yeah, tunafurahi pia kama tulikupokea vizuri na umeappreciate ile hospitality yetu.
Yeah.
Mi basi ni washukuru sana kwa time yenu. Langu jina ni Musa all the way from Tunduma, Tanzania, kutoka Mopossibletv, na lakini tuko na wadhamini wetu wakubwa ambao wanahakikisha tunaendelea kuwaka kama unavyotuona. Tuko na Mopossible Studio ambao ndio wanahakikisha tunaonekana mbele ya kamera au nyuma ya kamera. Niko na James Simon, lakini pia kamera yangu ya upande wa pili hapa niko na Wembe. Ciao, till next time. Yatosha Yakobo.
Everybody. Tukutane.